Nasema tena Bwana Yesu asifiwe. Sijue nani mwenye alibeba sauti yako, lakini namwambia kurudishie katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu ambaye tena ametupatia neema ya asubuhi ya leo ili tuweze tukasema kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Na naamini ya kwamba wewe ambao umefika hapa asubuhi ya leo hutatoka hapa kabla hujabarikiwa. Je, kuna wale ambao waliona baraka za Bwana ambazo tulizoomba jana? Ilikuwa shida fulani ambayo ulikuwa unapitia, lakini Mungu umeona ametenda miujiza. Je, unaweza kuonesha mkono na utashangilia Bwana kwa sababu tulimwambia jana tunahitaji tuone baraka zinazokuwa ndani ya nguvu ya Yesu Kristo. Haleluya. Na naamini ya kwamba kuna wale ambao waliyashiriki. Na wewe ambao haujaona baraka yako, leo ni siku yako, Bwana amekuandalia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ningelipenda nidekuraje wale wanakuwa na tabia ya kufunga wahubiri wa Bwana. Haleluya. Ningelipenda niwaambie hangi. Kuna wale ambao Bwana amepaka mafuta wenye hawafungiki. Usipotubu unaweza kufa. Haleluya. Mara nyingine tunasimamaka kwenye madhabahu hii na watu wanazania ni kikawaida tu. Watu wanazania kusimama hapa ni kwepesi. Kuna madhabahu zingine ambazo watu walipanda na hawakutoka kwa wazima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao walitafuta hata somo. Unajiuliza mhubiri vinamwendekea namna gani? Alitayarisha somo mzuri, akifika kwenye madhabahu vitu vinakuwa sawa vingi vinapotea. Sijui wachungaji washakaishi ya namna hiyo. Haleluya. Na wewe ambaye mwenye ulitaka penda unigombanishe, acha nikwambie ya kwanza umeshindwa. Haleluya. Kuna vitu vingine vyenye tena hatutakuwa nanja vichana mu presence ya Mungu. Biblia inasema nini? Nyumba yangu itaitwa nafasi pa maombi. Sio nafasi pa wachawi. Sio nafasi kwa watu wa kufanya vitu ambavyo havistahili. Bwana Yesu asifiwe. Naomba neema ya Mungu asubuhi ya leo uweze ukatubu. Na usipotubu, naomba Mungu ashughulike na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakia ni bloke usiku. Una yako yenyewe nilitafutia Mungu. Amen. Haleluya. Siwezi fanya 40 jours de prière kisha nibakie mtu mmoja mmoja. Haleluya. Si kwa kiburi. Lakini kuna viwango vingine ambavyo Mungu anakubeba ndani kiasi kwamba haubaki tena mtu kawaida. Na wakati tuko natafuta Mungu kwenye hii juma, naamini ya kwamba tutamupata na tutamuona. Naamini ya kwamba asubuhi ya leo kuna ufungulivu wa mtu mmoja. Wakati nilikuwa niko natayarisha message, Mungu alinibariki na mke mzuri. Nashukuru sana kabisa. Nilikuwa niko natayarisha message, yeye na iko na niombee. Biblia ilikuwa na rezo ya kusema haifai mwanaume abaki yeye peke. Na Mungu alikuwa akituonesha picha, kuna kondoo moja ambayo inafungwa, lazima Mungu aifungue asubuhi ya leo. Nasema kuna kondoo moja ambayo ilikuwa inafungwa, lazima Mungu aifungue asubuhi ya leo. Nimekuja ambia yule ambaye alikuwa anahisi anafungiwa ya kamba, Mungu amekuja na ufungulivu wako asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Leo tumepewa tena somo mpya ambao Bwana anataka endelesha tena kutunenea, ambao Bwana anataka sema tena na mioyo zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini ya kwamba yale ambayo Bwana alitarajia kwako utaweza kuyapata. Ningelipenda niambie mtu ambaye anaendelea kujinyima chakula kila siku, ambaye halale kawaida kama wengine, hauko unapoteza muda wako bure.
Wakati unaendelea kutafuta Mungu, wakati unaenda kutafuta Mungu usiku na mchana, uko nalia, uko na jinyima chakula, hauko natafuta Mungu bure. Uko natafuta Mungu mwenyewe anasikiaka na mwenyewe anajibiaka kumajibu. Na acha nikwambie ya kwamba yule Mungu ambaye mwenye uko naita utamuona akitenda ndani ya maisha yako. Haleluya. Kuna wengine ambao wanazania wakati tunafunga tunakosa chakula. Hapana. Na kuna wengine wanazania tunafunga kwa sababu tuna mashida sana. Haiko rezo ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ambao nilisikiliza wanasema nitafunga tena juu nini? Mungu si ashamaliza yote. Haleluya. Ashamaliza yote wakati ungaliki kudunia. Ashamaliza yote ndiyo, lakini uende ukamzogelea siku kwa siku ili uende ukaishi baraka zake. Watu wengine hawataki ubarikiwe. Watu wengine hawataki ukuwe naomba. Na ile muda ambao nakuwaka uko naomba, shetani hafurahii hata siku moja. Haleluya. Ile wakati ambayo unapigaka magoti na unaanza tabiri maneno juu ya watoto wako, hiyo siku shetani hafurahii hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Nioneshe mzazi ambao ni mzuri, nitakuonesha mzazi ambao anajua ombea watoto wake. Haleluya. Na leo tutazungumzia teme ambayo inayosema mafaa ya kukua na muda wa kipekee na Mungu. Haleluya. Mafaa ya kukua na muda wa kipekee na Mungu. Ningelipenda nikwambie kwamba kuna vitu vingine ambavyo hatutapataka kwenye kundi. Kuna mambo mengine ambayo hatutafikiaka kwenye kundi. Sijui kama mushaka kuwa samie, lakini kunafikaka wakati unataka sema kile kisije kenye kiko na kuluma kuro, unasikia jirani yako anakublokia. Haleluya. Kiasi ya kwamba sasa unaona jirani unashindwa jinsi ya kufanya nini? Ya kusema, anaweza hata kukucheka. Lakini wakati uko na muda wa kipekee na Mungu, ndipo ambapo unaweza kuambia Mungu mambo yote ambayo inapita ndani ya roho yako. Haleluya. Tufungue kitabu chetu ndani ya Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 9 le verset 19. Karibu tena kwa baba yetu ambaye alikuwa atusaidia kusoma jana. Samueli wa kwanza 9 mpaka 19. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba muda ambao ulikuwa umepoteza wa maombi, Mungu atakurejeshea hayo asubuhi ya leo. Haleluya. Ikiwa Papa Isaka au Papa Sambela amepata, wataweza kutusaidia kwenye usomi. Ndio. Sura 9 mpaka 19. Samueli wa kwanza. Samahani, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Ndio. Mstari wa 19 mpaka mstari wa 19. 1 Samuel 1. Ndio.
Haleluya, tunaweza shangilia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Historia ambayo tumeweza kusoma asubuhi ya leo ni historia ya Mama Ana ambayo tunaelewa vizuri kila siku. Tunaisoma hata kwenye somo kila siku asubuhi. Na Biblia inasema wakati Ana walikuwa wanamcheka kiasi kwamba walikuwa naenda hata kwenye kutolea Bwana sadaka, ye walikuwa anampatia hata double. Walikuwa wanampatia kushinda Penina. Haleluya. Na wakati Ana alikuwa anaenda kwenye madhabahu ya Bwana, alikuwa akienda toa, lakini ndani ya moyo wake mulikuwa muko uchungu. Haleluya. Na Biblia inasema wakati walikuwa wamemaliza kuomba, Biblia inasema Ana hakuanza ombea pale kwenye watu wengine walikuwa. Ana alitoka akaenda kanisani. Na wakati alienda kanisani, Biblia inaspesifia inasema Eli alikuwa anaikala nje na Ana akaingia kwenye kanisa, akaanza kuomba na kulalamika na kulia. Haleluya. Acha nikwambie ya kwamba wale ambao wako nasema unafanana mtu ambaye hana akili, ndiyo ninafanana mtu ambaye hana akili kwa sababu yenye biko mwakili yangu ninapenda Mungu afanye nini? Avijibu. Wewe ambaye unapitia ndani ya magumu, hautaomba saa mie mwenye ninajiwazia ninakuwa na kitu yote. Haleluya. Mie mwenyewe ninajua kegizi pasipo Mungu siwezi fika mahali fulani. Sitaomba kikawaida, sitafatana na protokole fulani fulani kusudi niweze nikafika kwenye baba yangu. Haleluya. Na hata kama nitaomba kama vile mtu ambaye anafanana mwenyewe analewa, lakini nitaomba mpaka mbingu zifunguke ili niweze nikafikia yale ambayo ninaombea. Haleluya. Usiombe kikawaida kama wengine. Hata wengine watakataa kuomba asubuhi ya leo. Hata wengine watakataa kusikia hii neno. Ndani ya presence ya Mungu ndipo ambapo kunapokuwa suluhisho ndani ya maisha yetu. Haleluya. Kwa nini tuende mbele ya Mungu na tuombe na tulie? Kwa sababu ni yeye ambaye anatupatia majibu, ni yeye ambaye alituokoa, na ni yeye ambaye anajua yale ambayo yanapitikana ndani ya roho zetu kushinda hata wale ambao wanatuongoza. Inaweza uwezekano unaendea hata kwenye pasteri, unamwambia pasteri, niko napitia shida fulani, 1 2 3 4, unamwelezea. Utasikia pasteri anakuambia basi Bwana akutendee. Utasikia sasa kama unafanya nini? Unavunjika, unateseka. A realite hukukuwa na besoin pasteur tu aseme Bwana akutendee. Ulikuwa na besoin pasteur akuwekee mikono na akuombee hata saa moja. Haleluya. Lakini sio kila siku ambayo tunakuwa na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi kwamba unaweza fika na unanielezea shida yako, ninashindwa hata gizi ya kukuakompanye mupriere. Lakini kitu ambacho napenda ndani ya maisha yangu ya kwamba pazua lilifanya nini? Naweza fika hata mimi mwenyewe mbele ya Mungu na ninamwambia shida langu na talitatua. Si kwamba ninasema tusiende kwenye wapasteri, hapana. Kuna vitu vingine ambavyo mimi mwenyewe siwezi weza viweza, siwezi weza vishinda. Kuna upako ambao Mungu alipatia wachungaji ili wafanye nini? Watuombee na tuendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Ana alikuwa akifanya nini? Akiomba kiasi kwamba analia na sauti imefanya nini? Imemkatika. Biblia inasema Eli alimuona saa vile mlevi. Haleluya. Na cha kushangaza balevi wa mama wanakuwa wa mubaya. Hakuna bulevi wa mzuri. Mbona kiaka kutana mumama akishalewa inakuwa katastrofike sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Eli saa alimuona ashakaona petetre walevi wengine baba mama gizi banakuwaka. Sasa anasema huyu gizi tu iko najifanya fanya ko hapa, kushisema sema ko maneno yenye haiko nasikilikana. Huyu iko saa shalewa kisha tena nakuya mpresence ya Mungu. Eli kama vile kuhani anaanza mwambia, weye mama, weye. Depuis saa ngapi utaendelea kufanya nini? Kuleta ulevi yako mbele ya Mungu. Haleluya. Eli alikuwa iko déconnecté. Alikuwa hajue bye biko napitikana. Angelikuwa iko connecté mkiroho, Angelifanya nini? Angelisema aparama umu mukanisa mumeingia mutu. Eli alikuwa iko distrait, alikuwa hajue ananjaita mtu mwenye iko naomba amo nani? Mlevi. Haleluya. Mungu aepushe wa Eli wetu wasikuwe distrait, kiasi ya kwamba wakati tunakia tafuta Mungu tumupate kiukweli. Haleluya. Na Biblia inasema wakati Eli alifika iko namwambia, depuis saa ngapi utaendelea kukuleta bulevi yako mu presence ya Mungu? Alikuwa nadhania iko nataka mshauria. Kuna zingine mashauri zenye wakati tuko natafuta Mungu tusikuwe na zikamata na kuzijibia yako. We mwenyewe unalalamikia kila siku kuchisomo cha asubuhi, ushapatako nini? Sinjo vile wanatuambiaka. Ondiresa kama wenjo pastere wa ile kanisa. Haleluya. Wenjo mwenyewe unakuwaka kumaveye kila siku bo. Kama siende mpresence ya Mungu niende wapi sasa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini napenda sana hekima na unyenyekevu wa Ana. Alimwambia, Bwana wangu, usiangalie mjakazi wako kama anafanya nini. Haleluya. Angelimwambia, ona vie. Kushie bajene ya leo, vie. Mie niko najiombea Mungu, lakini wewe unaanza niambia vya bulevi, si unaona vyako? Au wewe ndio mwenyewe unalewa. Lakini alinyenyekea. Haijalishi mchungaji amekuambia vitu ambavyo havieleweki. Shuka kwa unyenyekevu na umwambie, baba mchungaji, si kwamba ni hivi na hivi na hivi, lakini kuna yale ambayo yananituma niweze nikakuwa na hii hali. Haleluya. Wakati Eli alikuwa ameona nimesha revense. Nimefanya, kumbe nimesema vitu vyenye singelifanya nini? Si hao nafasi kwenye Eli aliombaka ana pardon. Haleluya. Normalement Eli angelikiaka anamwambia, ana banduku wewe, nilikuwa nimekuwazia unisamehe. Haleluya. Nilikuwa niko naona comportement yako yenye iko nafanya inafanana ya balevi. Eli wakati alikuwa ametoka mwile usingizi wa kubakia chini ya pilie, Biblia inasema Eli akamwambia uende, maombi ambayo ulikuwa umeomba Mungu afanye nini? Ndiyo maana ningelikuambia usicheze na kila neno ambayo yenye mtu amefika hapa anasema juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mchungaji anakuambia Bwana Mungu akubariki na akutakase, haleluya, kamata ile neno na unasema Bwana amenibariki na amenitakasa. Wakati unakutana hata mashida mjia, unaambia ile shida, Bwana amenibariki na amenitakasa, njoo kwa maana nitavuka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati alipoenda, Biblia inasema uso wake haukukua kama vile ulivyokuwa. Biblia inasema alifika mpresence ya Mungu ashasunza, ashafunga sura mzuri, lakini Biblia inasema wakati waliposema hiyo neno tu, wakati walipodeklare ile neno tu kwa maisha yake, Biblia inasema sura yake ikabadilika. Haleluya. Ndiyo maana watu ambao wanaishi kiroho, hata kama hawajaona yale ambao Mungu aliwaambia, wanakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Usibaki ndani ya huzuni tu. Ah, Mungu umenipatia njoo promesse, nilikuwa napenda ujibu hapa hapa. Anayoagiza yake kujibu hapa hapa, swate ile jibu itakuua. Ile jibu hailingane kwanza na ile majira. Kuna wengine ambao wataigombanisha, inapotea. Ningelipenda niambie mtu mmoja, umeomba kitu fulani kimekawa kiasi kwamba miezi zimepita. Nikwambie na nikufunulie ya kwamba mimba ya kuku haitakuwa sawa sawa na mbuzi. Mimba ya mbuzi haitakuwa sawa sawa na ya ng'ombe. Haleluya. Wewe ujiambie tu ndani ya roho yako, kama hii suluhisho yangu haiyakuwa imekawia, seke kuko kitu kia kabambi kenye Mungu anafanya nini? Ananiandalia. Na wakati nitakiishi, nitashukuru Mungu. Ng'ombe kusudi izale haifanyake simwa, inafanyaka mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mzazi ukezala mtoto kusizie mwa, atakuwa prématuré.
Na wakati Mungu anatubariki, hatupatiake vitu vyenye viko maprematire. Mungu anatupatiaka vitu ambavyo vinaenea kwa sababu yeye ni muenea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambaye tunaomba si Mungu ambaye tunaweza kuchezea. Si Mungu ambaye tunaweza kamata kirejareja. Haleluya. Ni Mungu ambaye akisema nitakubariki, haijalishi miaka, haijalishi siku, haijalishi miezi, utaona baraka ambayo Mungu alikuahidia ikitimilika. Biblia inasema yule ambaye alituahidi ni mwaminifu na ni yeye ambaye atatenda. Haleluya. Shida ni kwamba sina muda mrefu, lakini nitayarisha somo kubwa. Naomba Roho Mtakatifu aweze akakupatia yale ambayo alitayarisha juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Alo, nini ambayo unapitia ndani ya maisha? Amen. Unaweza pima ambia mwenye iko pembeni yako, unasema hii shida fulani fulani si kwepesi. Cha kushangaza na ukimwambia, aha, sinya fulani alikia niambia, alinielezea siko napitia hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Banduku na nadhani yake njo mwenyewe anapitia mashida kushinda wengine. Amen. Utakia nielezea banduku, mie ninapitia hiki na hiki na hiki na hiki. Lulimi inaweza swata na nendelezea bibi yangu. Kisha kama bibi yangu naye hana hekima, anafanya nini? Anafika naye kwa Ekodime. Aha, si mama fulani wa muamsho alikuwa akaambia bwanangu hivi na akatubu hivi, kumbe na vya hivi vinakuwaka mkanisa. Olie mtu ajengeke vizuri, mtu anafanya nini? Anarudia nyuma. Na shida ni kwamba tunaenda elezea hata wale ambao tunajua ni wachungaji, na wakati wanafika mahali fulani, shida zetu hawata hata vicha na jina, na wanasema nilikutana naka na Seti akaniambia kegizi alifanyaka usharati na dada tena wa mkanisa na anafanyaka intercession. Haleluya. Wakati Saule mtu atakuya, cha kushangaza kuko dada yake mwenye iko mkanisa kwenye alienda na anajua ile histori, kisha anakia mwambie, unajua nini? Si pastero wa kukanisa yenu, si evangelisto wa kukanisa yenu alisema hiki na hiki na hiki na hiki, si huyu ni weye. Bashanja kusema na kumazabau. Unafikiri ile moyo ambayo itasikia hilo neno itasikia namna gani? Msipotuombea na kutuombea hekima ya Mungu, tutawavunja. Tutasema maneno ambayo haina maana. Tutatamka maneno ambayo kiasi kwamba kanisa itafanya nini? Inaisha. Tunaweza jiuliza kanisa inaisha kwa ajili gani? Mara mingi sisi ambao tunaongoza kanisa tunaangalia Wakristo. Tunaangalia ya kwamba Wakristo walifanya nini? Walizozana. Shida ni kwamba hatujiangalia yake sisi wenyewe. Preve ni wapi? Eli. Ana asingelikuwa na hekima, hangeliweza pata suluhisho ya shida yake. Wanamwambia unalewa. Mama polisi, nifike mbele zako uko naomba nikuambie unalewa. Cha kwanza chenye utaanja wazo utasema mie na gizi najitoleaka kukanisa, niko naomba bananiambia nini nafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Tuelewe ya kwamba tusipokuwa na hekima ya Mungu kwa kutafuta Mungu, tutasema maneno ambayo hayafanyi nini? Hayasikiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asaidie wachungaji. Bwana asaidie wale ambao wanafika hapa kwa kutoa neno, kusudi wakati tunaposema neno fulani liweze likakujenga, lisiwe la kukuvunja. Na Mungu atusaidie sisi ambao tunasema neno, tu ambao tunaishi maneno hayo. Tusiwe wa kwanza wa kuambia Wakristo tufunge, lakini shie njoo wenye mumashambre tuko nafanya nini? Tuko nakula. Tuache kujipatia marezo. Mnaiona bumarezo wenye tunajipatiaka juu tusifunge na tusiombe. Bule bumarezo abukwake valable même devant Dieu. Mbele ya Mungu, bule bumarezo abukwake valable. Oh Mungu, unaiwa kegizi nina soma, ninafanyaka nini? Ninagonjwaka estoma. Kisha Mungu anakuambia ufanye 3 jours. Wewe unafikiri Mungu alikuwa pumbafu kukuambia ufanye 3 jours? Haleluya.
Kwa sababu alijua hiyo shida yako usipoomba na kufunga itakumaliza. Uko naenda ombea mapepo, Mungu anakuambia fa 3 jours. Oh Bwana unaona, Bwana unaona. Sawa, bakia na uko naomba. Utakutana shida pale pale. Na usipofanya yale ambayo Mungu alikuambia, ile shida inaweza kuondoa hata ndani ya presence ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuache marezo za kusema tusikuwe na funga. Oh, kwetu sie kukanisa hatufungake. Aye. Kuna wengine huku wako nafanya masan jour. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naamini ya kwamba yule ambaye ametuwezesha kufanya juma moja, atatuwezesha kufanya juma mbili, atatuwezesha kufanya juma tatu, atatuwezesha kufanya hata mwezi mmoja. Na tutaendelea tukipanda kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Cha kushangaza banatupatiaka hata na maexample za bapapa ma 80 ans, be balikuwa bangaliki nafunga. Tuwe na muda wa upekee na Mungu. Ningelipenda sasa tuelewe muda ine ambazo tunaweza kuomba. Si kwamba Mungu hatusikiake kwa muda wote ambao tunaomba, lakini ningelipenda nipane muda ine ambazo Mungu anaweza kutusikia hata kama anatusikia kila saa. Jambo la kwanza ningelipenda nikwambie ni wakati umeamka. Bwana Yesu asifiwe. Acha niwafungulie siri moja ambayo tunajua ndani ya kiroho. Ndani ya dunia ya kiroho munakuwa autorite ya maparole. Munaiona hata wale wachawi habafanyake vya grave, wanakamataka tu maneno na wanaanja sema. Haleluya. Anafika kurompo terminus, anaanja sema benye batapita hapa bafanye nini? Bafanye aksida. Anafika anaanja sema na havale mazeroere, anaanja tembea tembea, na utakutana kisha sema sema ile maneno, unatoka kwako na haukuomba wewe Mkristo, paf, unafikia pale unafanya nini? Haleluya. Alors tusipoelewa kama kuna wale ambao watu wanasema maneno juu yetu, ni lazima na sisi tuamuke ndani ya maombi tukisema maneno kwa ajili yetu. Wakati maneno hizo zitakutanana, Biblia inasema yule ambaye anakuwa ndani yetu ni mkubwa sana kuliko yule ambaye anakuwa ndani ya hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hatukukamata Yesu ambaye ni wateketeke. Yesu mwenye tuko naye haiko apprenti. Sana tuambia tuende naye, tutaenda naye na tutafika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati asubuhi umeamka, unalamuka ile senkere yako, ni sacrifice ambayo umefanya. Unaanza omba, unaanza tamka maneno kwa ajili ya watoto wako. Na nikwambie ya kwamba wakati unaombea watoto wako asubuhi, usitamke kwa general. Hawakuzaliwa kama general. Bwana Yesu asifiwe. Simama uanze sema, Kabuo, ninakuombea ile maisha ambayo nyoko napitia, natangaza ubadilifu, natangaza Bwana akuguse na akutendee. Fulani mahali ambapo uko natembelea, natangaza Mungu akubariki. Na utaona Mungu anaenda akifanya vitu ndani ya familia yako. Hakuna kitu ambayo inanifurahisha wakati niko na mkaka, ninasikia mama anasimama kwanza. Mungu nakushukuru, anaomba, anaomba, anaanzia kwa kwanza nzanzu, ninamleta mbele yako, anasema maneno, anafika Desanje, ninamleta na familia yake, anasema maneno. Wakati sasa tamaliza watoto 7 amebariki, na mara nyingi ananitaka peti yangu melamuka ae kule wa ewa nimesha sukuma baraka za Mungu kule. Na mnajua nini ilikuwa natusaidiaka tusifanye dhambi? Ni zile maombi ambazo wazazi walikuwa wako natusaidia. Mie nilikuwaka parmi les premiers wangelirendezaka. Lakini mama alikuwa ananiambiaka, mtoto wangu usiku wake najitamkia yako maneno mabaya. Na kibizarma wakati sasa wazazi banalamuka, olie baombee batoto bananja lamuka, we chiwerewere hauenda kwa masomo juu nini? Neno la kwanza ambalo naambia mtoto nani? Kiwerewere. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumeamka asubuhi, tunaombea kazi zetu, tunaombea vyote ambavyo tutakutana navyo mdunia. Biblia inasema wakati Yesu alikuwa akiamka asubuhi, anafanya nini? Anaomba. Ni ndani ya kitabu ya Marko sura 1 mstari wa 35. Biblia inasema alikuwa analamuka asubuhi, anafanya nini? Anaomba. Na wakati alikuwa amemaliza maombi asubuhi, utakutana miujiza imefanya nini?
Imemfuata. Haleluya. Cha kushangaza una ile mashida, unasemaka bongo sana, haukuanza mu maombi, haukuanza shinda ile bongo munini mu maombi. Na wakati umelamuka asubuhi unaanza kamata autorite ku journée yako. Wewe unayua wangapi wenye wanasemaka maneno juu yako? Pengine Mungu anakusaidia usione, kwa sababu akikuonesha wote utakutana tena ni ule wa karibu wako mwana kuchekeaka. Mwenye alikupatiaka na Mkristo azali mwindo. Haleluya. Lakini wakati tusome gunje na anaingia mkakwe moya hivi na anaanza sema maneno yenye haistahili. Bwana Yesu asifiwe. Amka asubuhi, usipende hata kukua mtu mwenye atakulamusha. Weye na Mungu weye peke. Unaanza tamka maneno kwa ajili ya watoto wako. Unaanza tamka maneno kwa ajili ya maisha yako. Na wakati unaendelea ukisema yale maombi ambayo umeomba asubuhi, utaiona Bwana akitenda mchana. Na tukiomba asubuhi, tutakia jikutana hata kama hatukubarikiwa, hatutasunza. 18 itaenea hatuyapata chakula ya watoto, lakini tunajua Bwana anaweza fanya tena. Haleluya. Na njoo kwa maana unakutana kwa wale ambao hawana muda wa kipekee, wakishaingia ndani ya maisha wamekutana, sasa hapa mie nifanye hai. Bongo mie nifanye niseme hapa bongo banipatie 2000 francs. Unakulisha watoto wako laana. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Muda ambao tunaweza kuomba tena ni muda wa mchana. Haleluya. Wakati mchana tuko napitisha mchana yetu, tunafanya nini? Tunaomba. Biblia inasema Danieli alikuwa akiomba mara ngapi? Mara tatu kwa siku. Haleluya. Biblia inasema wakati aliposikia maneno ambao walisema juu yake, wakati walisema watu waanje fanya nini? Waanje abudu miungu, kusikuwa mtu ambaye atafanya nini? Ataita Mungu. Biblia inasema alianza fanya nini? Akiomba. Alianza tangaza makubwa ya Mungu na kumwabudu. Usifikake tu mbele ya Bwana kukuwa namletea mashida, maproblemi. Fika kwanza muabudu Mungu. Na mnayo wakati senye tuko naabudu Mungu, Mungu anafanyaka nini? Anashukaka ndani ya utukufu wake na anatutendea. Nakumbuka wakati nilikuwa niko natayarisha mariage, unajua ushenda lunga na hauna kazi. Unalunga, Mungu alikwambia ulunge, anakwambia antuka kusezo yenye iko na kuya mbele yako ni lazima uwe na mwanamke. Na Mungu anakubariki na mwanamke kwa neema. Wakati saa yenye Mungu sasa amekwambia ulunge, unakia jikutana zero franc mais avec la promesse de Dieu. Alléluia. Donc zero franc avec la promesse de Dieu. Na unasema mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa nini? Kwa neno la Mungu. Unasema, unaenda ambia papa, mie napenda nioe. Vie kwanza anakuona. Wewe umefanya hii na neno uko nalala mkitanda. Basi unajua mwenyewe aliniambia ile neno ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unakiambia mzazi, mzazi na unamwambia papa, sai sina kitu, lakini mwisho ya mwezi ya sita nitakupatia makuta yangu za mbuzi. Unafanya nini? Unanioe. Na mwisho wa mwezi wa sita Mungu anakufungulia njia, unapana nini? Bwana Yesu asifiwe. Wakati senye Mungu anatuita tuombe, anajua nini ambayo anataka afanye ndani ya maisha yetu. Wakati senye uko na shinda ndani ya journée, unaambia Mungu, wewe ndiye Ebeneza, wewe ndiye ambaye umenifikiza mahali hapa. Asingelikuwa Bwana, singeliendelea kukuwa na hii kazi. Unaenda na uko natukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwazie utapataka saha za kuomba kila siku. Il faut kucapitaliser. Kuna wengine ambao hawakuombaka ndani ya ujana, leo wako na regrette. Lakini hakuna trop tard parce que na Mungu ni Mungu wa wazee na ni Mungu pia wa vijana. Haleluya. Kuna mahali ambapo Mungu anakulamushaka, anakuambia piti yangu lamuka uombe. Nakumbuka kuna siku moja hivi nilifikaka hapa, nimemaliza ongoza somo mzuri, nimemaliza, nimeenda kwenye kazi. Wakati nafika kwenye kazi, nasikia ndani yangu moyo wa kuomba. Najiuliza kwa nini nasikia atmosfere kukazi inafanya nini? Inakatala. Nikatoka tu kwenye nilikuwa niko natumika, nikaingia mshambre kwa nazoea kaombea, nikaanza kuomba. Na wakati nilianza kuomba, Mungu akaniambia, wewe niambia Pastor Azor achungane sana na altruist. Asipofanya hangi, altruist batampatia sumu. Nikakuya nikamwambia Pastor, Mungu ameniambia hivi, tumekuwa tuko naongoza, kumbe kuko watu wenye hawakufurahia kuongoza, wametufuata hata kunyumba.
Nikakia nikaambia pastor, pastor, chungana na altruiste sana. Haleluya. Na wakati yenyewe nilimwambia bizarrement hatukuweza chunga mzuri, hatukuweza kesha. Après siku kidogo, 2 semaines, altruiste akapata sumu na akaenda hospitali. Haleluya. Wakati Mungu amekuamusha anakuambia muhimu chana kuko bibi natapitikana mu 5 minutes, simama uombe, usineglige ile muda. Pengine ni kifo ambayo kingeliweza kufika, lakini Mungu anakuambia usimame uombe, kwa sababu Biblia inasema la vie et la mort est au pouvoir de la langue. Maisha na kifo iko kunguvu ya nini? Ya ulimi. Maneno ambayo utasema pale, pengine watoto wako wangelifanya aksida, pengine ile ile saha kuko kakiana kenye kalitaka penda karibishe msika wako, lakini wakati unapiga magoti ile duzere Mungu amekwambia uombe, utajikutana mtoto ametoka mwile shida. Natakia kwambia mama, nilijikuta nafasi fulani, sijui hata na kama nilifika konamna. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ningelipenda tujue ni wakati tunapo, kabla hatujalala usiku. Haleluya. Usiku tunasimama, siko nasema kwa ile muda yenye tunaomba kama mara mingi wakati yenye tunaomba ndani ya ibada ya magharibi ni vizuri. Niko nasema juu ya muda ya upekee na Mungu. Haleluya. Wakati umekamata, umejifungia, unapiga magoti, unaanza kuomba mpaka saa moja itakuyaisha na haujui hata kama umefanya saa moja. Haleluya. Kuna kwa wakati yenyewe nataka anza omba, Mama Nicole ananiambia Papa Seti, acha mimi kwanza mweniombe. Juu unaweza omba na kiasi tuko shaombea na basafiri. Haleluya. Kwa sababu gani? Nimejifunza kuwa na muda wa upekee na Mungu. Na wakati anajua saa fulani imeenea, saa hii Papa Seti ataingia mu maombi, hata nisumbua. Je, kunyumba watu wanajua muda wetu wa maombi? Au mnasemaka Bwana tunakushukuru kwa neema kubwa. Umeendea kule. Utakia sema ame asubuhi. Tuache kushitia mwile maneno ya kusema Mungu na anajua. Mungu hajue vile. Anahitaji usimame ili ukeshe kwa ajili ya familia yako. Nani mwenye ataombea familia yako isipokuwa wewe? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, napenda sana Yobu. Yobu wakati alikuwa anaona watoto wake wameenda fanya fete, yeye hakukuwa anaenda fanya fete saa wengine. Alikuwa anabakia akitoa sadaka, anasema pengine watoto wangu walikukosea pasipo kujua. Haleluya. Na Biblia inasema alikuwa akiwaombea na akitoa sadaka. Haleluya. Hakuna yule ambaye ataweza kuombea watoto wako mzuri isipokuwa wewe mzazi. Kiasi kwamba tunapenda wengine waombee watoto wetu sofishi. Hapana. Haone kama ni responsibility. Mie nikuona kila siku nikulishe watoto yako. Aye. Ni responsibility. Ningelipenda mama mmoja, ningelipenda baba mmoja amezaa watoto, hajue kesho itakuwa namna gani, lakini unaanza andaa kesho ya watoto wako ndani ya maombi. Biblia inasema toute chose est spirituelle avant d'être physique. Vyote ambavyo tunaishi viko ndani ya kiroho kabla havijakuwa kimwili. Amen. Na wewe kukuya hapa haiko kusema ulipenda. Wangapi walikuwa na bonne volonté kushinda na wewe, lakini hawakupata neema kukuya asubuhi ya leo. Usiku wakati umeamuka unaanza omba. Biblia inasema ndani ya Luka, Biblia inasema ndani ya Luka sura 6 mstari wa 12 hadi wa 13. Biblia inasema Yesu alifanya usiku mzima na iko nafanya nini? Na iko naomba. Jua aliyuaka nikifanya hapa tu azare ya kuchagua wa mitume oshwa oshua. Imagine Mungu alichagua wa mitume 12 na muko tena na Yuda. Haleluya. Usipoomba usiku, usipoomba vizuri, utakia jikutana wote wenye unanja jitia karibu yako ni wenye batakutia kwa mali hereko. Bwana Yesu asifiwe. Aloro tumefanya nini? Tumesinzia sana kiasi kwamba shetani ananja chezea hata na balo mkanisa. Sisi waombaji tunaona vitu mingi, ndio kwa maana tunawaambia Wakristo. Haleluya. Kuna mara nyingine tuko hapa kwenye kanisa tuko naomba, Mungu anakufungula macho, unakutana nyoka inataka luma mtu mwenye iko pale kwa madhabahu.
Unakutana mishale iko nafanya nini? Iko naenda kwenye mtu, iko mnini? Kumazabau. Tusipoombea wale ambao wanatupatia neno, wanaweza ishia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani haiko nacheza. Biblia inasema anajua gizi iko na muda ya kidogo, na lengo lake ni kuona anakutesa sana na magonjwa, usipate hata na muda wa kukia kanisani. Anakutesa sana na probleme ni nini? Tunazaniaka na chakula yote tunapatia watoto, shie njo wenyewe tunafanyaka nini? Tunaipataka. Tunanja sahau kidogo kidogo na neema ya Mungu. Nye mnani shakula mifuko ngapi ya maragi? Mamangu anajua. Na ukeuliza hapa hata mama mmoja ube baba mmoja, unapataka ae chakula ya kila siku kutia kumeza? Hataweza kueleza, kwa sababu kuna siku zingine amefanya hata juma bila kupata pesa, lakini watoto wanakula kama watoto wa wafalme. Je, kuna yule ambaye ashakaishi baraka hiyo kiasi kwamba kazi inakatika, lakini unafanya nini? Watoto wanakula na wanasoma na hawatafukuziwa. Msiwazie wakati saa Daudi alikuwa anasema nilikuwa kijana sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki kufanya nini, hata watoto wake kuombaomba barabarani. Hatutumikii Mungu kwa bure. Na wakati nalalamika hapa asubuhi ya leo, najua ninayafanya, kuna yale ambao watoto wangu watavuna kesho. Sijakuwa nao leo, lakini najikaza nianje tenda mema, nianje waombea, nianje tamuka mazuri, ili wakati watakuja kwenye hii dunia washikutane wako muentourage yenye itawapermettre kutafuta Mungu. Mie siwezi kusudia mtoto wangu akuwe sagizi mie nilikuwaka. Siwezi. Na wakati saba ananiambiaka vile vya familia vya kusema hautakosa kazala mtoto mwenyewe anakufanana, mie sitazala mtoto akulifanana kule tabia. Bwana Yesu asifiwe. Pengine vingine vyote hatuwezi weza visema hapa kumazabau. Tulifanya vitu ambavyo wenye bazazi wanajua tuko watoto wa taratibu. Mkeuliza bazazi yangu batabaelezea ule mtoto vilikuwa namna gani. Okovu yangu ilishangaza watu wengi. Mfami yangu okovu ilishangaza. Jusa niliokokaka nilikamata bie Yesu. Na wewe mwenye hauyaokoka, pole, patia Yesu maisha yako, siyepata malu, mjomba anasema nini? Mambanza. Usikie tuletea mbali kumunue. Kuna wengine ambao watakuyaka okoka na hawana tena migulu. Kuko wengine watakiaka okoka lakini hawana tena macho. Utapatia Yesu maisha yako lakini unabakia mprison mpaka kufa. Bwana Yesu asifiwe. Tusicheze na muda wa wokovu. Tusifurahi kuona watoto wetu wanaendelea kuzama ndani ya nini? Ya zambi. Mnayua kitu yenyewe nalumaka papa Isaki. Wakati sasa unakutana huko mzee wa kanisa, lakini kahaba wa kwanza ni mtoto wako. Unasimama na unapana meza ya Bwana, lakini watoto wako hakuna hata mmoja mwenyewe anakufuata. Na si kwamba wameanza kwetu. Biblia inasema watoto wa Samueli hawakufuataka tabia yake. Watoto wa Eli nao pia hawakufuataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuwe na hiyo nia ya kusema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Si kwa maneno tu, tuione watoto wangu wakifanya nini? Wakitumikia Bwana kwa haki na kweli. Wazazi tusimame, wababa tusimame, kwa sababu shetani hapendi hata mmoja afanye nini? Aokoke. Ulizala kwa neema. Ulizala kwa neema. Kuko wengine wenye washatafuta na kuzala. Pengine tunasema hapa maneno ya kiroho hautaweza kuelewa. Hatupendi ukuwe na experience. Kuna wengine ambao washashindwa juu ya kuzala kwa sababu walitowaka uzazi wao kabla hawajazaliwa. Biblia inasema kuna wengine ambao walijifunza kusema bongo tangu tumboni. Haleluya. Kuna yule ambaye ashasikia ile passage. Walianza sema bongo tangu tumboni. Hii dunia haiko ya mchezo. Hii dunia haiko ya mchezo. Na wakati sasa tunaambia watu lamuka asubuhi omba, lamuka mchana omba, lamuka usiku omba. Wakati sasa yenyewe utaanza ishi matokeo ya kutokuomba, unaanza hangaika makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naamini ya kwamba Mungu anaweza kupa tena neema ya kukamata muda wako wa maombi.
Cha kushangaza mimi vinanikwazaka ni wakati unaona mchungaji iko hapa anasimama, tusimame tuombe. Tuombe, tuombe, tuombe. Unakutana mtu ashakuwa sema ananyenyekea kushinda na Roho Mtakatifu. Na iko naona watu ndio ashakuwa superviseur mkanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunakuya hapa ni kutafuta Mungu kwa sababu tunayua bila Mungu hatuwezi weza. Muda ambao tunakuya ikala hapa mko na makazi za mingi za kufanya. Kwa sababu mmeamkia hapa asubuhi ya leo, kuna yale ambayo Bwana atatenda ndani ya maisha yenu. Haleluya, si kwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kucheza na muda wa maombi ndani ya kanisa, kiasi kwamba mchungaji pengine anaweza simama na anasema, je, tunaweza fanya juma maombi? Watu wanasema shie hapa kwa kanisa ya CBCA HIMBI 2 hatuzoee vile vya maombi. Ha! Mulipokea Yesu gani mwenye amuongee naye kila siku? Tusipoongea na wazazi wetu wataweza kutusaidia namna gani? Wataweza shurulika namna gani na mambo yetu? Tusiposhughulika na mambo ya baba yetu, kazi zetu zitaendeka namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Ningelipenda yule mmoja tu ambaye amefika asubuhi ya leo aelewe ya kwamba ni responsibility yake kuombea kanisa. Wakati tulikuwa mkikao ya MGC, tulikuwa nafanya retreat, tulikuwa tuko tunajiuliza kitu kimoja, mama mchungaji. Tunajua pastere wetu ni mtu wa maombi. Tunajua pastere yetu anaombaka sana na reputation yake tunaijua vizuri. Nini ambayo imemfikia? Mbona ile moto yenye tulikuwa tuko naona hatufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mashida zingine ambazo tunaweza fikia kiasi kwamba tunashindwa kuomba. Watu ambao tunakutana nao tunashindwa hata kuwabeba kwenye viwango vingine. Lakini tunaamini ya kwamba mchungaji Mungu alimpatia hekima, anaenda akileta maombi kidogo kidogo. Tunaelewa polepole, na ndio kwa maana asubuhi ya leo mungelikuwa mshaenda hata. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie wakati sasa uko naomba usiku, usibakie tu kukua egoiste wewe peke na familia yako. Ombea hata wachungaji, ombea kanisa lako, ombea nchi yako. Mungu atakujibia. Biblia inasema nilitafuta mtu mmoja wa kuombea taifa. Nikafanya nini? Kwa maombi yako wewe mtu mmoja tu, taifa linaweza kombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la nne, sitaweza kuendelea na mambo yote kwa sababu muda umesonga mbele. Jambo la nne ningelisema sasa, wakati wote wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Muda wote tunabakia tunaomba. Biblia inasema ndani ya Waefeso sura 6 mstari wa 18 inasema hivi: faites à toutes sortes de prières et de supplications par l'Esprit. Maombi ya hivi ni maombi ambayo watu wameelewa ya kwamba ninaweza kuwa kila saa ndani ya nini? Ndani ya maombi. Utakutana hata mama iko na kalanga nyama yake pale, anasema Yesu tu es bon, tu es bon, je te bénis. Haleluya. Utakutana iko natembea lakini na iko nafanya nini? Na iko naomba rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana, inawezekana. Kuna mara nyingine tumepata maidentite zenye watu wanasemaka musebeka habaombake. Eske ni kweli? Tunaombaka, lakini ni lazima tuameliore tena maombi yetu, tupange viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tuweze amuka asubuhi tuombe, tuamuke mchana, tusimame mchana tuombe, tusimame usiku tuombe, na kila wakati, kila dakika Mungu atupatie uwezo huo ili tuweze tukafanya nini? Tusimame kwa maombi tuombe. Naamini ni yale ambayo Roho Mtakatifu alikusudia ili uweze ukapata asubuhi ya leo. Naamini ya kwamba Bwana amekunenea mema. Tunataka kuomba asubuhi ya leo na tutaomba neema. Pasipo Mungu hatuwezi weza kuomba. Pasipo Mungu tutashindwa. Ndio maana utaambia Bwana unisaidie. Utaambia Bwana uniwezeshe. Kuna wale ambao ni lazima waanze anza kuomba hata msamaha, kwa sababu kwa kusinzia sana wameacha watoto wao wanaanza ishi maisha fulani fulani kwa sababu hakuweza kukesha na kuomba. Yule ambaye hakeshe na kuomba atenda kata kesho lisikio ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anaambia watumishi wake, muombe mukeshe, msije mkaangukia ndani ya majaribu.
Na wakati walilala, Biblia inasema saa yenyewe bulikucha, alikamata mpanga akakata masikio ya watu. Vitu vyenye havikukuwa mupla ya Mungu. Tunakia jikutana tunaanza repare madega juu nini? Hatukuweza kesha na kuomba vizuri. Bwana Yesu asifiwe na Mungu atusaidie sana. Anja ambia Bwana Mungu nisaidie. Usianje chunga hata nikwambie twende kwa maombi, twende kwa maombi. Unajua pale ambapo Bwana amekuongelesha, Bwana amekusemesha, ambia Bwana unisaidie, ambia Bwana unirehemu, kama vile yule kipofu alikuwa akilalamika, nisaidie. Bartimayo alalamika akasema nisaidie. Alijua pasipo Yesu hawezi fanya kitu, pasipo Yesu hawezi tenda vitu fulani. Ambia Bwana akusaidie, akuamushe tena ili uende ukaomba kiroho. Usikubali kuishi maombi yenye haina matokeo. Simama ndani ya maombi uombe, ndugu yangu. Simama ndani ya maombi uombe. Ningelipenda sauti ziongezeke asubuhi ya leo. Twende ndani ya maombi, ambia Bwana utusaidie, ambia Bwana utuwezeshe, ambia Bwana utupe nguvu, ambia Bwana tumeshindwa, utusaidie. Tumeshindwa hata kukesha kwa ajili ya watoto wetu, tumeshindwa hata kukesha kwa ajili ya wanafunzi, tumeshindwa hata kukesha kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya familia yetu. E Bwana utusaidie, e Bwana utusaidie. Enda ndani ya maombi, enda ndani ya maombi asubuhi ya leo. Damu ya Yesu, o rafiki, damu ya Yesu, damu ya Yesu, o rafiki, damu ya Yesu, o rafiki.